Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ba'd, ndugu Waislamu, hapa kuna maswali yenu na tutaendelea na jalsa hii, lakini mambo ni mengi mno yamekuwa. Kwa hivyo tutajibu utakawezekana insha Allah, na mengine itakuwa wakati mwingine. Kuna kazi nyingine zinasubiri. Muulizaji anauliza anasema, mfanyakazi wa benki ya riba kapata maombi kutoka kwa ndugu yake yuko Tanzania ambaye ni fakiri, ampe pesa za mahari. Je, inafaa? Jawabu ni kwamba kilichokuwa hakifai si kwamba umempa mtu pesa ile ya riba, yani si kwamba yeye ndoa yake itakuwa batil. Swala kama hili limeulizwa, yeye hana haja ya kuuliza kwamba pesa umezipata wapi. Mtume akasema kwamba kila mmoja kullu wahid aula bima fi yadi, kila mmoja anastahiki zaidi kwa kile ambacho kwamba imo mkononi anacho mkononi mwake. Yaani mimi nikikuta mtu na pesa sina haja kupeleleza pesa hii kaipata wapi, kaipata vipi. Na Mtume SAW sallam alikuwa anakula chakula kwa Mayahudi Madina, na wao ilikuwa muamala wao ni riba tu, kazi yao riba, basi wanafanya riba. Kwa hivyo wewe kosa lako ni kwamba umefanya kosa nalo wewe kwanza kwa kufanya kazi benki ya riba, ambayo ni madhambi makubwa sana, kama aya za Qur'an zilivyosema. Aya za Qur'an zimesema kwa wazi kwamba alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa harrama Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wenye kula riba mfano wake ni kama mtu alikuwa akakumbwa na shetani, yani kwa sababu hawezi kufanya kheri yote. Unafahamu eh? Na hii ni kwa sababu husema biashara na riba ni sawa sawa tu, ili hali Mwenyezi Mungu riba ndo kaiharamisha na biashara kaihalalisha. Kwa hivyo aya kadhaa kadhaa zimekuja. Na katika aya nyingine baada zikaendelea mpaka zikasema kwamba atakayetubia basi achukue sehemu yake tu aliyoitoa, yani ile pesa yako tu ambayo umeitoa. Waman aada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, na yule aliye kwamba atarejea tena kula riba basi hao ni watu wa motoni watakaa humo milele. Kula riba dhambi kubwa jamani, eh? Ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa kula riba. Kwa hivyo watu wasifanye mchezo yani na dini yao, na dunia hii ni kitu cha kupita tu. Kwa hivyo hilo ni moja. Na hadithi zimekuja kadha kadhaa kuhusu mambo ya riba. La'ana Allahu riba wa akilahu wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi wa huwa kulluhum sawa. Mwenyezi Mungu kailani riba na atakaila, atakayeandika, atakayeshuhudia, na wote ni sawa. Kwa hivyo dhambi ni ile riba yenyewe, wewe mwenye kula riba. Yule anayepokea pesa kule umempa pesa wewe, si kwamba ndoa yake itabatilika wala si kwamba atapata dhambi. Dhambi utazipata wewe, yeye hajui, wala hana haja kuuliza. Umefahamiana eh? Kwa hivyo ukiwa unauliza kuhusu ndoa yake, ndoa yake sahihi. Tumefahamiana eh? Na hana haja kuuliza wewe pesa umepata wapi, si kazi yake yeye. Kwa hivyo wewe rekebisha mwenyewe muamala wako na uhusiano wako na Mungu wako. So yule kwamba je, inafaa umempa pesa? Haifai kwako, kwa sababu wewe ukimpa pesa yule ni katika yule unaingia katika jumla nani wale wa mukilahu, na mwenye kuwalisha watu riba. Kwa mwenye, pia Mungu kamdhani wewe unakula riba na unawalisha watu riba. Kwa hivyo ndio unaingia hapo katika laana ya Mwenyezi Mungu. Yeye mwenye kupokea hana haja ya kuuliza, na ndoa yake ni sahihi. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.